بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia amnul watani mas'uliyatil jamii, amani ya nchi ni jukumu la watu wote. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal amna fil watani, hakika ya amani katika nchi, min a'zami ni'ami llahi 'ala al-insan, ni miongoni mwa neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amezijalia juu ya huyu mwanadamu. Wa min 'azamati ni'mati al-amni, na kutokamana na utukufu na ukubwa wa neema ya amani, an sa'alaha al-anbiya wal mursalun, ni pindi walipokwenda kuiomba manabii pamoja na mitume. Watalabaha ibadullahi salihun, na wakaitafuta vile vile waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa wema. Fahadha nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, huyu nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Ibrahim, juu yake amani. Saala Allah al-amna, alimuomba Allah jalla fi ula amani. Faqala, akasema mtume huyu, Rabbi ja'al hadha baladan amina, ewe Mola wangu mlezi, ujalie huu mji wa Maka uwe na amani. Warzuq ahlahu min athamarat, Na uwaruzuku na uwape watu wa mji huu wa Makkatul Mukarrama matunda mbalimbali, mazao mbalimbali. Hii ni Suratul Baqara aya 126. Falamnu ni'matun kubra min Allah, amani ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala ibadihi, juu ya waja wake, wa daruratun lilmujtama'i, na vile vile ni dharura kwa umma kwa ujumla. Idh bihi tatahaqqaqu rahatu nnas, kwa kupitia amani hiyo ndiyo kunapatikana utulivu wa watu. Wa yaumu alkhairu aljamii, na inaenea kheri kwa umma mzima, inaenea kheri kwa watu wote katika dunia hii. Wal amnu yushakkilu ahamma alasbabi, na amani vile vile ndiyo inayotengeneza sababu ambazo zilizokuwa muhimu zaidi listiqrari siyasi, kama kupatikana siasa ambayo kwamba ya utulivu, siasa ambayo kwamba ni ya amani, waliktisadi, na kupatikaniwa vile vile siasa ambayo kwamba ni ya uchumi au uchumi ambao utapiga hatua na kusogea mbele, walijtimai fi kulli duwal, na vile vile kunapatikaniwa mkusanyiko na umma kuwa na utulivu katika kila nchi katika dunia hii. Wa fuqdanuhu, na kukosekaniwa amani, yuhdithu alkhalala, inasababisha mipasuko mbalimbali, inasababisha watu kufarikiana na kutengana. Wayuathiru ala masalihi alhayati ad-diniyati wad-dunyawiyya, na inaenda kuathiri maslahi ambayo kwamba ni ya kimaisha katika upande wa dunia na vile vile katika upande wa dini. Falwajibu alaina, ni wajibu ambao kwamba upo juu yetu, ataawunu min ajli tarsikhi la amni, kusaidiana juu ya kuweza kuifanya amani iweze kuendelea kupatikana, walistiqrari fil watani, na kupatikaniwa utulivu katika nchi. Idha hasala ayu madhharin, itakapotokea hali yoyote ambayo ni ya kinyume, yukhillu bil amni wal istiqrar, hali ambayo itakwenda kuharibu amani pamoja na utulivu. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Ummati Muhammad, saidianeni katika upande wa wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msisaidiane juu ya kuyafanya madhambi na kuyafanya mambo ambayo yatatengeneza uadui katika jamii, katika mujtamaa. Kaangalie Suratul Maida aya nambari 2. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa min ahammi asbabi husuli la amni wal istiqrar, na miongoni mwa sababu ambazo zilizokuwa ni muhimu zaidi katika kuitafuta amani na katika kuutafuta utulivu katika nchi ama katika dunia, almuhafadhatu ala alkulliyati alkhamsi, ni kwenda kuhifadhi, ni kwenda kuchunga mambo makubwa matano ambayo yanatakiwa kupatikaniwa katika jamii. Wahia, na mambo yenyewe, hifdhu dini, ni kwenda kuihifadhi dini. Inapokuwa kuna amani, dini tutakwenda kuilinda, dini tutakwenda kuihifadhi. Watu wataweza kwenda msikitini kusali sala ya jamaa, watu wataenda katika sehemu za madarisi kwa ajili ya kuongeza elimu, watu watakwenda kuhudhuria katika mihadhara mbalimbali ambayo ni ya dini. Hii ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba inayotupelekea sisi Waislamu ili amani iweze kupatikana katika dunia au katika nchi, ni kwa sababu kwenda kulinda Masala ya dini yetu katika nchi. Wanafsi, na vile vile kwenda kuzihifadhi na kulinda nafsi za wanadamu, ili watu waepukane na mambo ya kumwagana damu, ili watu waepukane na mambo ya kuuana, mambo ya kutiana vilema. Maana yake ndiyo maana tunahitaji kuipata amani katika nchi. Wala akli, vile vile na kupata utulivu wa akili, kwa sababu inapokuwa hakuna amani, mwanadamu anakosa utulivu wa akili yake, anashindwa kuzalisha akili yake mambo ambayo yatakuwa ni muhimu, mambo ambayo yataweza kumsaidia katika dunia yake na akhira yake. Wanasli, na vile vile tunapoitafuta amani ni kwa ajili ya kwenda kuhifadhi vizazi vyetu au kwenda kuwahifadhi watoto wetu, kwa sababu amani inapokosekana, miongoni mwa watu ambao wanaoumia katika jamii, miongoni mwa watu wanaoumia katika nchi ama katika dunia, ni wale ambao ni watoto. Kwa hiyo kunapopatikaniwa amani, moja kwa moja tunakwenda kuwahifadhi ambao ni watoto wetu. Walmali, na vile vile tunakwenda kuhifadhi mali yetu. Hebu watu waangalie ni jinsi gani amani inavyotoweka, watu wanavyokwenda kuharibiwa mali zao. Mtu ameitafuta mali yake kwa kipindi kirefu, pengine miaka 50, miaka 60, lakini mali ile inakuja kuharibia kwa kipindi ambacho ni kifupi, kwa dakika 5, kwa dakika 10, kwa kukosekana amani. Mali ambayo aliyoitafuta ndani ya miaka 50, mali aliyoitafuta ndani ya miaka 60 inakuja kuporwa na kuharibiwa mali kama ile. Kwa hiyo tunapolilia amani, tunakwenda kuyahifadhi mambo makuu au makubwa haya ambayo ni matano. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye ataingiliwa na asubuhi mmoja wenu miongoni mwenu akiwa na amani katika familia yake, akiwa na amani katika nyumba yake, muafan fi jasadihi, akiwa na afya katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, akiwa na chakula cha siku ile ambayo ameingiliwa ndani yake na asubuhi, fakaannama hizat lahu dunya, ni kama kwamba amejumuishiwa na kukusanyiwa dunia mzima, amepewa na Allah jalla fi'ula. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2346. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 6042. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, faman tawaffara lahu al-amanu wal-afiyatu war-rizqu, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kumpa amani, ataweza kumpa afya na ataweza kumpa riziki, la yahtaju ila shay'in ba'da dhalik, hahitaji chochote baada ya kupewa vitu hivyo na Allah jalla fi'ala. Fakana kaman malaka dunya, anakuwa ni kama kwamba ameimiliki dunia, wa jamaaha, na ameikusanya dunia hiyo, fala yahtaju ila shay'in akhar, wala hahitaji kitu chengine. Wa ala al-abdi, na ni juu ya mwanadamu, an yahmada Allaha, arudishe shukurani kwa Allah jalla fi ula, wa yashkurahu ala hadhihi ni'ami, na amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia neema hizi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, man lam ya'rif ni'mata al-amni wal aman, yule ambaye hajui neema ya utulivu na amani, fi watanina, katika nchi yetu hii, fahuwa insanun kanudun li ni'amillah, huyo ni mwanadamu ambaye mwenye kupinga na kukanusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ile neema ya amani leo ambayo tupo nayo, Wanadamu wanatembea wakati wowote wanaotaka, wanadamu wanakwenda kwenye shughuli zao, wanadamu wanakwenda kwenye kazi zao, wanadamu wanakwenda kwenye biashara zao. Neema hii ya amani ambayo tupo nayo, yule ambaye hatoona ya kwamba hii ni neema, basi ajue ni miongoni mwa watu ambao wenye kukanusha na kupinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna neema yoyote ambayo mko nayo wanadamu isipokuwa neema ile inatoka kwa Allah jalla fi'ula. Allah leo akikujalia mali, tambua hiyo ni neema imetoka kwa Allah jalla fi'ula. Allah akikujalia afya, tambua hiyo ni neema inatoka kwa Allah jalla fi'ula. Allah akikujalia wakati, tambua hiyo ni neema inatoka kwa Allah jalla fi'ula. Kaangalie Suratu Nahli aya nambari 53. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, man yuhibbu watanahu bisidqin, yule ambaye anaipenda nchi yake kwa ukweli, wayuridu lahu al-amna wal amana, na anaitakia nchi yake utulivu pamoja na amani, fala tarahu illa muti'an li rabbih, huwezi kumuona isipokuwa mtu huyo anamtii Mola wake mlezi, wa muttabi'an li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na anamfata mtume wake Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, wa muti'an liwulati amrihi, na vile vile anatii amri za viongozi wake, fi ghairi ma'siyati llah, kinyume na kumuasi Allah jalla fi'ula. Hapa tunawapata viongozi ambao wapo ndani ya Uislamu na viongozi ambao hawapo ndani ya Uislamu. Hata wale ambao wako ndani ya Uislamu, wakiwepo maimamu, wakiwepo mashehe, kwa mujibu kama tutakavyoona wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatufai kuwatii viongozi hawa katika mambo ambayo ni ya kumuasi Allah jalla fi'ula. Na ikiwa ni kiongozi ambaye si Muislamu kabisa, inatakiwa tusimfuate katika mambo ambayo ya kuleta, mambo ambayo ya kuchafua, mambo ambayo ya kuleta madhara katika nchi yetu. Muislamu anatakiwa amtii kiongozi wake, awe ni kiongozi wa dini, awe ni kiongozi ambaye si wa dini, lakini kumtii kwake ni katika yale mambo ya kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kumtii kiongozi katika yale ya kumuasi Allah jalla fi'ula. Wala yab'athu fawda, wala hafai kuleta fujo, wala yufsidu taqadduman, wala hatakiwi kuharibu maendeleo ambayo yamewekwa kwa miaka mingi, maendeleo kama yale. Wala yukharibu amiran, wala hafai kuharibu majumba ya watu kama leo ilivyo. Inapofika wakati wa uchaguzi, basi kundi ambalo kwamba limeshindwa inapelekea watu kujenga chuki na kujenga hasira. Watu wanakwenda kuharibu majengo ya watu, watu wanakwenda kuharibu miundombinu ya watu. Haya ni masala ambayo ni ya makosa. Ukiuliza ni viongozi wametuamrisha, kwa nini tumeshindwa? Lazima tulete fujo ili serikali itufikirie na sisi, ili tuweze kupewa nyadhifa katika upande wa serikali. Uislamu hautuamrishi hivyo kabisa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, haifai kumtii kiumbe katika kumuasi yule ambaye kwamba aliyeumba. Allah jalla fi ulah ndiye ambaye kwamba aliyekwambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, Saidianeni katika upande wa wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini msisaidiane katika mambo ya kutengeneza madhambi na mambo ya kutengeneza uadui. Kwa hiyo hata kama kiongozi ni wa dini, amekwambia chafua, amekwambia fanya hili kwa lengo moja mbili tatu, haitakiwi kufanya kama hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo kalikataa, na Allah jalla fi ula hilo jambo pia kalikataa. Kaangalie hadithi niliyoisoma, imesahihishwa na Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7520. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, yadkhulu fi hadha alhadith, inaingia katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu man umira bi ta'ati ahadin, kila ambaye aliyeamrishwa kumtii mtu fulani, yoyote ambaye kwamba aliamrishwa kumtii mtu fulani, yani kama mfano kumtii kiongozi au kumtii mzazi au kumtii aliyokuzidi umri, basi mtu huyo anaingia ndani ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi gani? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, haifai kumtii kiumbe katika kumuasi aliyeumba. Ndio hapa anasema falibnu alayhi ta'atu walidayhi, mtoto anatakiwa awatii wazazi wake wawili, lakin fi ghairi ma'siyatin, lakini sio katika kumuasi Allah jalla fi ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe katuamrisha kuwatii wazazi wetu wawili, lakini sio katika mambo ya kumkosea Allah jalla fi ula. Ikiwa mzazi atakuamrisha katika jambo la kumkosea Allah jalla fi ula, jambo ambalo la kuvuruga amani, jambo ambalo la kuharibu upendo, basi hautakiwi kumtii mzazi yule kwa sababu eti ni mzazi aliyekuzaa. Kuna baadhi ya watu wanasema maneno haya, mzazi hakosei. Nani kakwambia maneno hayo? Mzazi sio mwanadamu. Mzazi ni mwanadamu, anakosea kama wanadamu wengine. Ndiyo maana Allah jalla fi ula akasema katika surati Luqman aya nambari 15, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Na wazazi wawili wanapokusukuma wakakulazimisha unishirikishe mimi Mola wako mlezi, usiwatii juu ya hilo wazazi wako wawili, lakini ishi nao katika dunia kwa wema. Vipi mzazi hakosei? Mzazi anakosea. Ndiyo maana Allah jalla fi ula akayaeleza maneno haya ndani ya kitabu chake. Wakati mmoja Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipelekewa malalamiko katika mji wa Madina. Udanganyifu katika upande wa maziwa umezidi na umekithiri. Watu wanaongeza maji katika maziwa wanayoyauza. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaanza kutembea kwenye masoko akiwa anawakataza watu wasiongeze maji katika maziwa wanayoyauza. Umar anasimama kwenye nini? Kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, man ghashana falaysa minna, yoyote mwenye kufanya udanganyifu, yoyote mwenye kufanya ghish ndani ya biashara anayoifanya, basi ajue sio katika Uislamu anayoyafanya hayo, si miongoni mwa Uislamu. Umar ikiwa anatembea kwenye masoko anayasema maneno hayo. Wakati mmoja ikawa anatembea wakati wa usiku akiwa na bwana mmoja anaitwa Aslam. Wakati anatembea katika kuangalia raia wake, ikawa amechoka Umar ibn al-Khattab, akategemea kwenye ukuta wa nyumba fulani. Wakati ametegemea kwenye ule ukuta, anamsikia mama anamwambia binti yake, Ebu chukua maji uongeze katika hayo maziwa. Yule binti akasema, la, siwezi kufanya hivyo mama yangu. Kwa nini huwezi kufanya hivi? Hujamsikia Umar wewe akiwa anatangaza, anasema watu wasifanye ghish, watu wasiongeze maji katika maziwa? Mama akamuuliza binti yake, hapo ulipo Umar anakuona? Akamwambia, ikiwa Umar hanioni, Allah subhanahu wa ta'ala ananiona. Umar anayasikia yale maneno kutoka kwa binti ambaye ni mdogo. Umar akamwambia yule mwenzake ambaye anaitwa Aslam, hebu kaangalia ugonge huo mlango uhakikishe kuna nani humo ndani. Yule bwana akenda akagonga ule mlango, akahakikisha kweli hapa ndani kuna mama na binti yake, hao wawili peke yake. Umar radhiallahu anhu, ilipofika asubuhi, akaweza kuwaita masahaba wake, akawaambia, jamani, yule ambaye hajaoa ndani ya nyumba ile kuna binti ambaye ni mzuri, mtu anatakiwa akaoe nyumba ile. Omar kila anayemuuliza anasema mimi nishaoa, kila anayemuuliza anasema mimi nishaoa. Ikafikia mahala na mtoto wake anaitwa Asim. Umar ibn al-Khattab alikuwa na mtoto anaitwa Asim. Akamwambia, babangu, mimi sijaoa, kwa nini usiniozeshe huyo binti? Pale pale Umar radhiallahu anhu akafanya mchakato wa yule binti kuolewa na mtoto wake, akaolewa yule binti. Allah jalla fi ulah akamjalia akapata mtoto wa kike, na huyo mtoto wa kike alopatikana kwa mtoto wa Umar au kwa yule binti ndiye mtoto wa kike aliyekuja kumzaa Umaru ibn Abdul Aziz, ambaye alikuwa ni khalifa katika ummati Muhammad, khalifa ambaye katika zama zake alisambaratisha ufisadi, khalifa ambaye katika zama zake hakukuwepo mtu anaoitwa maskini. Kila anayepelekewa zaka anasema hapana, mimi natakiwa nitoe zaka. Kila anayepelekewa anasema hapana, nastahiki kutoa zaka. Ikafikia mali ambayo ipo ya Waislamu, kijana yoyote ambaye anayetakiwa kuoa anapewa mahari kutoka kwenye Baitul Mal. Angalia Sheikh, uaminifu umempelekea binti kwenda kuolewa na mtoto wa khalifa. Kumwogopa Allah jalla fi'ula. Haya maneno ukiyataka ndugu yangu katika iman, nenda kwenye kitabu kinachoitwa Lisanul Arab Libn Manzur, kitabu nambari 4 ukurasa 441. Lakini pia ukiyataka nenda kwenye kitabu kinaitwa Tarikhu Dimashqa, ni kitabu cha Ibn Asakir, kitabu nambari 70 ukurasa 253. Ndio maana narudi pale pale, nani kakwambia mzazi akosei? Mzazi anakosea. Ndiyo hapa binti anamrekebisha mama yake akimwambia hapana, hii ni ghishi tunayoifanya. Ikiwa Umar leo hatuoni, lakini Allah jalla fi ula anatuona. Kwa hiyo katika kumtii yoyote ambaye ulioamrishwa umtii, haufai kumtii katika yale ya kumkasirisha Allah jalla fi ula. Wanatakiwa umtii katika yale ambayo ya kumridhi Allah jalla fi ula. Wa afradu raiyati, na vile vile upande wa raia, alaihim ta'atu ulati umurihim, wanatakiwa wawatii viongozi wao, fi ghairi ma'siyati llah, katika kuto kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama sio Muislamu yule kiongozi, lakini anapokuamrisha jambo ambalo ni zuri, watakiwa ulifanye. Lakini hata kama ni Muislamu anapokuamrisha jambo ambalo ni baya ulifanye, hautakiwi kulifanya. Sio kwa sababu huyu ndio imamu wetu shekh, huyu ndio shekhe wetu bwana, maadamu ashasema. Allah amekataa jambo kama hilo. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, Atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ulil amri minkum, na wale ambao ni watawala wenye amri juu yenu pia mnatakiwa muwatii. Hiyo ni Suratu Nisa aya nambari 59. Faya shabab alislam, enyi vijana wa Kiislamu, ilzamu al-amna wal amana, jilazimisheni utulivu pamoja na amani. Watashabathu bijamaati almuslimin, na mushikane na umoja wa Waislamu. Lianna almuhafadhata ala jamaati almuslimin, kwa sababu tunapohifadhi umoja wa Uislamu, min usuli lislami, ni miongoni mwa misingi ya Uislamu. Wa hiya wasiyatu llahi biqawli, nao ni wasia wa Mwenyezi Mungu pindi aliposema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote kwa ujumla, na wala msifarikiane na wala msitengane nyinyi Waislamu. Kwa hiyo huu ni mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lolote ambalo litasababisha watu kutengana, jambo lolote ambalo litasababisha watu kuvurugana, kutokuelewana, Allah amelikataa, tuliweke pembeni. Tunatakiwa tushikamane na dini yetu kama Waislamu. Kaangalie Suratu Ali Imran aya nambari 103. Waqala ahadul hukama, na amesema mmoja katika watu waliopewa hikma, idha kunta fi ni'matin far'aha, unapokuwa kwenye neema ichunge hiyo neema. Hivi tunatambua kama amani ni neema. Tuangalie wenzetu ambao wamekosa amani, ni maisha gani ambayo wanayoishi? Watoto wao hawaishi kubakwa, watu hawaishi kuuawa, watu hawaishi kudhulumiwa. Kila aina ya maafa yapo ndani ya nchi ambayo haina amani. Afya imesambaratika, kwa sababu kumuona daktari ni ndoto. Utamuona vipi wakati hakuna amani? Ndugu yangu katika imani, amani ni neema. Ndio maana tunaambiwa idha kunta fi ni'matin far'aha, unapokuwa kwenye neema ichunge, idhibiti, ilinde. Fa inna dhunuba tuzilu ni'ami, hakika ya dhambi watu wanazozifanya zinakimbiza neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, la yakunanna ahadukum imma'atan, asiwe mmoja wenu ni mtu wa pamoja. Nisikilizeni makini hapa. La yakunanna ahadukum imma'atan, asiwe mmoja wenu ni mtu wa pamoja. Qalu wama al-imma'atu, wakasema nini maana ya imma'a? Abdullah ibn Mas'ud qala, akasema yajri ma'a kulli rihin, ni mtu ambaye anatembea na kila upepo. Akiona watu wameingia kwenye fujo na yeye yuko ndani ya fujo. Akiona watu wako kwenye amani na yeye yuko kwenye amani. Ni mtu ambaye hajielewi, Sheikh. Watu wanakimbizana mabarabarani wanachoma matairi na yeye yumo, unamkuta anachoma matairi. Watu wamekaa pembeni wana amani na yeye anakaa pembeni ana amani kama sie. Usiwe mtu kama huyo. Abdullah bin Mas'ud anakwambia. Nenda kwenye kitabu Ihya'u Ulumiddin utakwenda kuyapata maneno haya, kitabu nambari 3 ukurasa 158. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ikiwa bado tunaizungumzia amani katika nchi yetu, qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, Ikbali lhaqa mimman qalahu wa in kana baghidan, ikubali haki hata kama ameisema mtu ambaye unayemchukia. Maadamu ni haki anaisema kwako wewe, lakini unamchukia, humpendi, unamuona ni mtu ambaye hana maana, hana thamani kwako. Usiangalie kutokuwa na thamani kwako, angalia lile analolisema, je, lina thamani kwako ama halina? Ikubali haki kwa yule ambaye ataisema, japokuwa unamchukia, humpendi mtu huyo. Warudi albatila, na uikatae batil, kataa jambo la dhulma. Ala man qala huwa in kana habiba, kwa yule mwenye kuisema hata kama ni kipenzi chako, yani ni mtu ambaye unayempenda kweli, lakini maadamu anasema pumba, upuuzi, mambo ambayo hayana maana, hata kama unampenda Sheikh, muweke pembeni, umwambie ana lastu maaka, siko pamoja na wewe katika hili. Huu ndio Uislamu ambao unaotakiwa. Angalia, wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa mashtaka na Abi Huraira radhiallahu anhu, mashtaka ambayo alomletea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alishika mwizi siku moja, na mwizi huyo alimshika, alikuwa anaiba zile sadaka za mwezi wa Ramadhani. Lakini mwizi yule alikuja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akamwambia leo sikuachii, leo nakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wewe lengo lako unataka kuiba sadaka za mwezi wa Ramadhani. Yule bwana akamwambia, nihurumie na wake na watoto mimi, ukinipeleka kwa Mtume mimi nitachukuliwa hadi na hukumu, naomba unisamehe, usinipeleke, nihurumie, lakini nitakufundisha kitu ambacho ukikifanya hicho kitu basi shaitani hawezi kukusogelea hata kidogo. Akamwambia, haya nifundishe basi, ni kitu gani hicho? Akamwambia, soma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni ulinzi mkubwa kwako. Unapoisoma Ayatul Kursi, hakika ya sheitani hana uwezo wa kukufikia, sheitani hawezi kukupata. Yule bwana akamwachia huyo, akenda zake. Abu Huraira radhiallahu anhu anamueleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambia nini Abu Huraira? Alimwambia sadaka wa huwa kadhubu, amekwambia ukweli hayo maneno, lakini huyo ni mtu muongo. Unaona matatizo haya sasa, na uongo wake aliokuwa nao, lakini maadamu amekwambia ukweli, chukua ule ukweli ufanyie kazi, usiuache. Lakini ule uongo wake watakiwa ufanye nini? Uache, usiufanyie kazi. Na huyu aliyeshikwa hapa sio mwingine, ni shaitanu lain, huyu ibilisi huyu ndiye ambaye alishikwa na Abu Huraira radhiallahu anhu. Kwa hiyo ikubali haki, hata kama anayesema ile haki ni mtu ambaye humpendi, unamchukia. Lakini pia ikatae batil, kataa dhulma, hata anayekwambia ni kipenzi chako cha moyo hautakiwi kumsikiliza. Sheikh, nenda kwenye kitabu Madariju Salikin, kitabu nambari 3 ukurasa 482, hayo maneno utayapata. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, inna hajata al-insani lil amni wal istiqrar, hakika anavyohitajia mwanadamu jambo la amani pamoja na utulivu, kahajatihi ila taami washarab, ni kama anavyohitajia chakula na vile vile kinywaji. Mwanadamu anavyohitajia utulivu pamoja na amani ni kama vile vile anavyokihitajia chakula pamoja na haya maji tunayokunywa. Wala afiyati lilabdan, na vile vile kama anavyoihitaji afya katika mwili wake mwanadamu. Wa kaifa la, na kwa nini isiwe hivyo? Wakati jaa al-amnu fil Qur'ani was sunna, wakati imekuja amani katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maqurunan bitaami, amani ile imewekwa karibu pamoja na chakula. Alladhi la hayata lilinsani wala baqaa lahu biduni, ambapo hakuna maisha, hakuna uhai kwa mwanadamu akikosa chakula, Akikosa kinywaji. Ni mwanadamu gani leo ambaye anakula? Tuelewana vizuri eh? Ni mwanadamu leo ambaye anakunywa alafu aseme hii sio neema? Lakini pindi utakapoikosa ile neema, Allah akaficha kile chakula, Allah akaficha yale maji, hapa ndio utakuja jua chakula ni neema. Leo tuchukue mfano tu mdogo hapa ndani ya mji wetu huu, tayari kuna baadhi ya vyakula vimepotea. Ni kweli si kweli? Leo unga unautafuta huupati. Unga umekwenda wapi sasa hivi? Watu wameupoteza unga kwa sababu ya uchaguzi huu. Watu wamepoteza bidhaa ambazo ni muhimu kwa sababu ya uchaguzi. Kunapokuwa na amani, kila kitu kinapatikana kwa huyu mwanadamu, lakini amani ikitoweka, watu wataanza kuulizana hapa leo, kuna nini? Kuna matatizo gani? Kwa hiyo mwanadamu anahitajia amani na utulivu kama mfano anavyohitajia chakula pamoja na maji. Kwa sababu gani? Pasipokuwa na chakula na maji, mwanadamu hana uhai baada ya hapo. Wakad imtanna Allahu bihi ala ibadi, na hakika ameneemesha Mwenyezi Mungu kwa kupitia chakula hicho juu ya waja wake. Wa amarahum an yashkuru hadhihi ni'ami, na akawaamrisha viumbe vyake wamshukuru Allah jalla fi ula kwa kupitia neema hizi, biikhlasi libadati lahu, kwa kumtakasia ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, falyabudu rabba hadha albayt, na wamuabudu Mola mlezi wa nyumba hii. Nyumba gani inayokusudiwa? Al-Kaaba. Walikuwa wanaambiwa Makuraish, na wakiambiwa Makuraishi tunaambiwa ni ummati Muhammad kwa ujumla. Falyabudu rabba hadha albayt, wamuabudu Mola mlezi wa nyumba hii ambayo ni Kaaba. Alladhi at'amahum min ju'in, Mola ambaye kwamba amewalisha wao baada ya kuwa walikuwa na njaa. Wa amanahum min khawf, na akawapa amani badala ya kuwa na hofu. Unaona, amani ni kitu muhimu katika maisha yetu sisi wanadamu, lakini leo amani hii watu wanakwenda kuisambaratisha kwa mambo ambayo hayaeleweki. Qala shairu, amesema mshairi mmoja, idha jtamaa alislamu walqutu lilfata, pindi kinapopatikana chakula pamoja na Uislamu kwa mtoto, wakana sahihan jismuhu, na akawa ni mwenye afya njema, wa huwa fi amni, mtu huyo yuko kwenye amani. Huyu mtoto ambaye leo unayemmiliki akiingiliwa na asubuhi, dini yake ikawa sawa ya Uislamu, na Mwenyezi Mungu akamjalia awe na chakula mtoto kama yule, kisha akawa na afya njema mtoto kama yule, basi yupo katika amani. Ni mambo gani ambayo tunayoyatafuta leo? Ukikurupuka asubuhi unakimbia kwenda kumtafutia mwanao riziki. Ukiipata ile riziki, la kwanza unakumbuka nyumbani kwako kule, unarudi nyumbani. Kwanza kilichokutoa nyumbani mpaka kazini ni amani. Pili, kupata ile riziki sababu yake ni amani, ndio unakwenda kuitafuta ile riziki. Leo hebu watu wachukue mfano tu mdogo, ulikuwa nyuma hapa corona, Ilikuwa corona ile. Kuna watu walipoteza kazi zao, kuna watu waliachana na wake zao, kuna watu walipoteza amani ndani ya majumba yao. Kwa sababu gani? Anakwenda kazini, anaambiwa bwana, kulingana na hili janga ambalo liloingia, inabidi wafanyakazi tuwapunguze, na wewe ni mmoja katika wale tunaowapunguza. Na wakati huo watu wamepigwa kafyu sasa, kuna lockdown mbalimbali, hauna uwezo wa kutoka kwenda sehemu nyingine kutafuta riziki. Wajikuta uko ndani ya nyumba, mke wako unakaa naye, watoto wako unakaa nao pale. Mke anakwambia watoto wana njaa. Sasa ni vipi? Mke wangu, si hali waiona hii? Hali waiona we mwenyewe hii.
Mimi leo riziki naenda kuitafuta wapi mke wangu? Watoto ndo wale wanalia, hawaelewi kupata ama kukosa. Baba, tunataka sisi chakula, tuna njaa. Inafikia mahala mwanamke anamwambia mumewe, mimi naona afadhali mimi na wewe tuachane. Kwa nini mke wangu? Kwa sababu wala hujishughulishi, kazi yako ni kulala tu ndani ya nyumba. Si unaona hali halisi ilivyo? Mbona fulani, mbona fulani, mbona fulani hawalalamiki, tunalalamika sisi tu ndani ya nyumba. Wewe mwanamume suruale nini? Ndoa yaharibika, yasambaratika, isambaratiki. Na hakuna amani kubwa katika maisha ya mwanadamu baada ya huu Uislamu huu kama amani ya nafsi ambayo ni ya ndoa. Leo ikiwa mtu umezoea kuwa na mke alafu uje umkose, subhanallah, kuna kuwa ni mtihani mzito sana. Leo mtu akisafiri tu mke wake wiki 3, wiki 2 au mwezi mmoja tujalia, yale majukumu aliyokuwa akiyabeba yule mke wake, lau akiachiwa yule mwanamume hana uwezo wa kuyafanya. Usafi wa nyumba, usafi wa nguo, kupika chakula, kusafisha vyombo. Haya, niambie sasa hapo. Kwema hapo? Watakiwa waende kazini, vyombo vichafu, nguo chafu, nyumba chafu. Ndio unamkuta mwanamume anarundika mrundiko wa nguo, anakuja kukaa Jumapili kama anauza mitumba. Sheikh, salamu alaykum. Alaikum salam Sheikh. Vipi mbona tena? Ndugu yangu usijali, ndio maisha haya. Kwa nini? Mke hayuko, amani imetoweka ndani ya nyumba Sheikh. Akiudhiwa uko nje Sheikh, ndani ya nyumba yuko peke yake. Hasira anaweza kuja kuvunja hata TV Sheikh. Akae humo alafu ndio pressure zishuke. Uf. Kwa nini Sheikh? Mwanamke Sheikh ni neema Sheikh. Kwa sababu ukiudhiwa, ukiingia ndani ya nyumba, mke akishakuona kwenye ule uso ule, anajua huu uso ndio kioo cha moyo. Akiangalia ule uso tu anajua hapa leo sio salama. Mwanamke Allah amempa mambo ya kumfanya mume wake mpaka arudi awe normal. Mwanamume mwenzako hawezi. Kuwa makini Sheikh. Kwa hiyo anasema huyu mshairi, idha jtamaa alislamu walqutu lilfata, kinapopatikaniwa chakula na Uislamu kwa mtoto, wakana sahihan jismuhu, akawa na afya njema katika mwili wake, wa huwa fil amni au wa huwa fi amni, huyo yuko kwenye amani na utulivu. Kad malaka dunya jami'an wa hazaha, ameimiliki dunia yote na amekusanya kila aina ya kheri. Wa haqqun alayhi, na ni haki juu yake, ashukuru lillahi dhil manni, kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amempa neema kama hiyo. Wapenzi katika imani, wasia wangu ambao napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, hakuna asiyejua kwamba tarehe 9 kuna uchaguzi. Kila mmoja hilo analijua Sheikh. Haujakatazwa kupiga kura. Nenda kapige kura yako. Baada ya kupiga kura yako, rudi nyumbani, angalia lile boksi lako, na maanisha ile TV yako. Uangalie nchi yako inakwendaje. Usiwe kwamba we ni mfuasi sugu ya kwamba hutoki pale mpaka kieleweke. Nataka kujua leo nani atachukua kiti. Utachezea mbati na marungu shehe, alafu utakuja nyumbani umpe kazi mkeo wa kukukanda na kukuuguza. Ulikuwa wafanyaje kule? Wajua wakati mwingine tunajitafutia matatizo ya lazima. Haya ni matatizo ya lazima, tunajitafutia wenyewe. Wewe wapigwa marungu huku, wapigwa mijimbati huku, Raila wala hajui, wala Ruto hajui shekhe, na wala ikapelekea ndiyo sababu ya kufa, wala hachangii mazishi yako shekhe. Sisi Waislamu walala hoi ndio tutachanga changa hapa jamani, inshallah. Wenda mwambia vipi Mwenyezi Mungu umeuawa kisa siasa wewe? Wamwambia nini Mungu shekhe? Tuacheni shekhe ufuasi sugu wa aina hii. Kila mmoja akipiga kura nyumbani, kalale, subiri matokeo. Ni wakwako amepata, fabiha wanima. Ikiwa amekosa, ndugu yangu, Wanaoshindana wawili, kuna mwenye kushinda na mwenye kushindwa. Kwa hiyo kama mmeshindwa, kaa mkeo akuuguze, na kama umeshinda, mwambie mke wangu, haya nipikie chai nzito ya maziwa, alafu uone kama Raila atakuletea milioni 5 ndani ya nyumba. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salah.